Waathiriwa wa tetemeko la ardhi kaskazini ya Tanzania na Uganda wameanza kukadiria hasara. Tetemeko hilo la ukubwa wa 5.7 katika vipimo vya Richter lililotokea Jumamosi liliwaua watu 16 na kuwajeruhi wengine 253. Lilisikika pia katika mataifa jirani ya Rwanda, Burundi na Kenya. Waislamu kote duniani wanasherehekea sikukuu ya Eid al Adha. Ni wakati mahujaji waliomeka wakitekeleza nguzo ya kumpiga mawe shetani katika mji wa Mina. Waislamu wa Palestina pia wamefanya ibada ya Eid katika msikiti wa Al-Aqsa. Tukio la kuchinjwa wanyama pia limefanyika. Mgombea urais wa Democratic nchini Marekani Hillary Clinton anaugua Pneumonia. Clinton amesitisha kampeni kwa muda baada ya kuugua ghafla katika kumbukumbu ya mashambulizi ya Septemba 11. Mpinzani wake Donald Trump ametilia shaka afya yake. Waasi nchini Syria wameyashtumu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotarajiwa kuanza kutekelezwa Jumatatu. Mapigano yaliripotiwa mjini Aleppo mkesha wa makubaliano hayo. Marekani na Urusi zilifikia makubaliano hayo mwishoni mwa wiki mjini Geneva, Uswisi. Na Bayern Munich yaicharaza Schalke mabao 2-0 katika mchezo wa ligi kuu ya Ujerumani ya Bundesliga. Wachezaji Lewandowski na Kimmich ndio walioifungia Bayern mabao ya ushindi. Katika mechi nyingine, Borussia Dortmund waliduwazwa na Leipzig kwa bao 1-0.